Babu, nadhani tumepiga stori nyingi sana babu, na hapa ndo kama nilivyokuambia, nimetoka zangu chuo naelekea kwa blaza, lakini kaona kabla sijaenda kule nipite kwanza hapa nikucheki babu yangu, tupige stori kidogo. Nadhani nimeenjoy sana kwa sababu ni siku nyingi zilikuwa zimepita sijaongea na wewe babu yangu, na mazingira nimeyapenda, ni mazuri, maana umechagua kidogo kukaa nje ya mji ili mradi tuweke mambo yako sawa na mifugo mifugo nini, sio mbaya babu yangu. Kwa mimi nadhani nikuache ile uendelee na majukumu yako ya kila siku babu yangu, lakini one time nitakuwa nakuja kukucheki kila nitakapokuwa nikipata muda, nakuja tunapiga stori babu yangu, kwa sababu ndiyo babu yangu bwana, afu nakupenda sana babu yangu, kwa hiyo najisikia wanapokuwa na wewe. Ni kweli, ni kweli kabisa mjukuu wangu, na nashukuru sana kwa kweli, nimefurahi umekuja kunitembelea, umeniletea tu zawadi tu ya mjini, ila kama unavyojua mimi nishaamua maisha yangu ya huku huku kijijini, ingawa muda mwingine baba yako ananiambiaga niende kule mjini, lakini hapana, hata kakako mwenyewe alishaniambia kwamba nikaishi huko mjini, lakini mimi nishachagua maisha ya huku kijijini. Kwa hiyo mimi nikutakia safari njema, ukawasalimia kwa huko. Nikipata nafasi basi nitakuja kuwatembelea. Si unajua tena maisha ya mjini yalivyo magumu. Mimi nishazoea huku kijijini. Kwa hiyo mjukuu wangu nikutakie safari njema. Toka tukiwasiliana kwenye kasimu ambako umeniletea mjukuu wangu.
Yaani shemeji bwana, ndio maana nilikumisi mwenzio. Yaani ukiwaga hapa stori ni nyingi, unafurahisha. Nadhani hata huko chuoni wanaenjoy kwa kweli. Si bwana shemeji, tupo karibu tena, ulivyotuacha ndivyo umetukuta. Ingawa ndio hivyo kakako kaenda kazini, lakini bila shaka baadaye atakuwepo. Kwa hiyo karibu sana shemeji yangu, hapa ni nyumbani bwana, jisikia amani.
Shemeji, shemeji, shemeji. Shemeji, nilikumisi sana jamani. Da. Mpaka wakati nakuja nikawa naambia mshikaji wangu kwamba aisee, nikifika nyumbani patakuwa pamepoa sana. Kwa hiyo lakini nimefurahi sana baada ya kukuta mko vizuri, mnaendelea vizuri, mnacheka, mna amani. Nimependa sana. Alafu shemeji, kabla sijasahau, vipi mdogo wako bado yupo kijijini kweli au ndo alishaolewa? Maana watu wa vijijini hawacheleweshagi wale, hata kidogo tu vichuchu vimesimama kidogo wanaruka naye. Vipi, yupo huko ajambo? Maana kitambo sana sijamuona.
Nilijua tu umejizungusha we, mwisho wa siku umeangukia humo humo. Shemeji bwana, kwanza kitu ambacho hujakijua, mdogo wangu mbona yuko hapa hapa tu. Tena nilikuwa naye hapa sebuleni, sema ametoka ameenda chumbani kwake. Amesema nahisi ka uchovu uchovu, akasema ngoja akalale. Kwa hiyo kamwone tu kule chumbani, maana akaenda kupumzika. Ila chonde chonde, tafadhali kuwa makini na shemeji yangu, maana nyewe vijana hamchelewi kuleta mambo yenu ya ajabu. Kamwone yuko chumbani.
We shemeji, yupo kweli? Ngoja nikamuone kwanza baadaye shemeji bwana, sitaki kuchelewa tena. Si umesema yuko chumbani eh? Naenda kumuona sasa hivi.
Nini nani unaingia kwenye chumba changu bila taarifa? Na mbona hujagonga hodi? Ungenikuta niko uchi je? Wewe ni wapi wewe, mbona una ustaarabu? Ah, mimi sijapenda bwana.
Hey, yeah. Shemeji, mbona umekuwa mkali hivyo? Oh, au ndo kusema labda umeshanisahau kwa kuwa siku zimekuwa nyingi. Shemeji, yaani leo hii hebu badilika bwana, mbona nikunjia hivyo lakini shemeji?
Sasa si uniambie wewe ni nani? Kwani wewe ni nani? Maana mimi hata sikuelewi.
Mi Matinga bwana, shanisahau shemeji bwana. Mdogo wake na mme wa dada yako. Naye mpaka ashikwa kigugumizi bwana. Shanichanganya tayari ujue. Leo kitambo sana nimekuona, alafu leo nakuona, alafu unaanza kuniuliza mimi ni nani. Haya bwana.